Na tumekuwa na ufurukano mwingi hapa baina ya LC na gavana ambao si ya maana, kwa sababu tumemaliza kura juzi juzi, na hata ukiwa unatafuta kiti utatafuta miaka 5 utaweza eh? Mimi lengo langu, kwa sababu mimi ndio kiongozi kutoka hapa ODM, ni kuona kwamba watu wangu wanafanya kazi pamoja. Hiyo ndio kitu ya maana, na hii kaunti inaendelea mbele, kwa sababu nataka Barasa apewe nafasi afanye kazi yake, na Elsie pia afanye nini kazi yake, kwa sababu kama hao wanakongana, kazi itafanywa namna gani? Tumekuwa hapa na mambo ya chama, oh, wamepinga gavana kuwa sijui chairman. Nani amepinga? Ujinga kama huo hatutaki. Lakini sisi kama viongozi, mambo mpaka ifuate sheria vile inatakikana. Ndio kwa sababu nimesema na tumeongea na hawa, tutakaa pamoja. Tuesday tuko na MPs, tuongee nao. Next week au ile week tutakuwa na wale MCAs wa ODM, tukae pamoja na ule kila mtu ambaye amechaguliwa kwa ODM. We constitute the entire team for the county. Ile itaangalia mambo ya ODM. Hatutaki hii mambo ya vitina vitina hii. Tuko kwa mapambano, tuko kwa mapambano kwa sababu kura yetu iliibiwa. Ruto aliiba kura ya Raila, si ni kweli? Hii mambo mnaona tunasema tunafanya, sisi si waendazimu ambao tunakimbia tu kwa streets, hatujui mambo ile tunasema. Na sisi tunataka nchi hii kuanzia 2027 mtu yoyote ambaye anapiga kura, ujue kura yako imepigwa, kura yako itahesabiwa na kura yako itatangazwa vile umepiga kura. Pale wewe unapigia kura buyu na wakisabua kura hiyo imepewa Rashid, hiyo hatutaki. Na tunataka tuwe na marekebisho katika Election Act kuona ya kwamba we have free and fair election kuanzia 2027, ambayo kama unapikia president, hii mambo ya technology inatumiwa kuiba kura. Anasema kwa nini tumeunda kamati mbili? Ni kwa nini hao watu wanaendelea kwa mikutano yao? Tunasema hao pia wanaongea maofu. Ukisikia ule Ichung'wah, ule deputy president anaitwa nani? Hata jina yake sijui huyo, hata akiongea na kifichanga hivi sijui ataongea nini. Haya. So hao wanaongea maofu, ndio kwa sababu tumeamua tuende kwa wananchi tuwaambie mahali tuko na kwa haya mambo. Na tumeenda half time kwa mambo ya maandamano, tuko tu half time. Kitu yote ikitokea tunasema tunarudi wapi? Uwanjani, si ndio?